Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa hupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia klabu ya Young African, unazungumzia mabingwa wa kihistoria Return of Champion mara 27 wakiweza kunyanyua vikombe tofauti tofauti. Unafahamu ubora wao sasa hivi hauwezi kuacha kuzungumzia katika zile timu bora kabisa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, huwezi kuacha kuzungumzia klabu ya Yanga. Sasa unafahamu Yanga walikuwa uwanjani kuweza kucheza dhidi ya Biashara United ya Mara ikiweza kuwaalika wakiwa nyumbani pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium. Unakumbuka Yanga kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwa anaongoza kwa tofauti ya alama 5 na mpinzani wake, anazungumzia Wekundu wa Msimbazi. Simba akacheza ikawa ni tofauti ya alama 3. Sasa hivi Simba anazidiwa jumla ya alama 6 na klabu ya Yanga. Hii ni baada ya leo kuweza kucheza mchezo huo, dakika za mwamuzi zikiweza kutamatika dakika 90, Yanga akiondoka na ushindi wa mabao 2-1 akitokea nyuma kabisa baada ya Biashara United kuweza kusawazisha kufunga kumrazi bao la kwanza, na mwisho wa siku Yanga wakarudi na comeback nzuri kweli kweli, ukaweza kushuhudia bao safi, huenda likawa ni bao la msimu ama bao nasubiri kile ambacho atakachokizungumzia Haji Manara kuhusiana na bao hili, lakini huenda litakuwa ni bao moja kali sana ambalo huenda likawa ni bao la msimu kwa sababu ya Fiston Mayele alivyoweza kufanya mashambulizi ya hatari acrobatic akali ambayo ameweza kuipiga bao la kwanza. Bao la pili likapatikana baada ya Jay-Z Ducapel Moloko kuweza kudondoshwa kwenye 18 na mwamuzi kuweza kufunika kwamba ni penalty, na mwisho wa siku ukaweza kushuhudia Saido Ntibazonkiza akiendeleza mwendelezo wako mzuri wa kuweza kuisaidia Yanga kwenye mikwaju ya penalty kupata ushindi. Sasa Bwana Haji Manara ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mchezo huu ambazo mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, mchezo ambao umeweza kuona kiwango bora kwa timu zote mbili. Hakuna timu ambayo ilikuwa imekuja kuweza kugawa pointi. Kila timu ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutafuta pointi. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara, anasema kwamba Yanga kwa sasa hivi hata wakija Barcelona tuna hatihati ya kuweza kupata sare ama tukawapiga. Kwa Barcelona ilivyo tu kwa sasa hivi ni kama utopolo ama ni kama kumrazi, ni kama makolo wa kule wenyewe ambao wanajenga uwanja, kwa sababu hawana mpira wowote. Mpira ambao tunacheza sisi, hata kama tukifungwa uone tukibutua, tunatuliza mpira chini, tunafanya mashambulizi, tunatafuta goli. Hii inadhihirisha kwamba sisi ni mabingwa halisi wa kombe hili la NBC chini ya mdhamini mwenza GSM. Waambieni makoro, huu ubingwa ni wa kwetu msimu huu, hawapati chochote. Unaona bana, hichi ndio alichokisema Bwana Haji Manara baada ya dakika 90 za kutizama mchezo kati ya Biashara dhidi ya Yanga. Weka maoni yako kwenye upande wa comment, unaonaje mchezo huu wewe? Una kipi ambacho umenunukuu kupitia alichokisema Bwana Haji Manara?